Dada alinifanya jana niende kuangalia ukweli pale Kariakoo kwamba inakuwaje ameporwa akagonga gari, ile gari ikagonga huku ikagonga, magari yamegonga mengi anavyoeleza kwenye clip. Sasa nikamwambia jamani, nyinyi mwenye magrupu basi mnipe hiyo namba. Mpaka leo hiyo namba sijaipata. Lakini nikaenda kuangalia, maana kama gari yamegongwa ni taarifa ile itapelekwa kwenye traffic, ni ajali zimetokea. Nimeenda sijaona. Mwambieni huyo mama aliyotoa hiyo clip jamani, namtafuta kweli kweli. Nina hamu ya kumuona ili tuende kwenye hilo tukio, anionyeshe tukio lilipotokea, mambo yaliyotokea. Lakini niseme tu kwamba Kariakoo, kama mnavyojua Kariakoo watu ni wengi. Huwezi kukosa wahalifu, watakuwepo ni wachache, sio wengi kiasi hicho. Lakini mama huyo namtafuta, maana amelalamika mkweli na anamjua Mungu kweli kweli. Au sio? Sasa tukae tuzungumze tuone ilikuwaje hiyo. Maka alikosa msaada, akagonga magari mengi. Anawaambia watu wa Tanzania wajue Kariakoo hapa kariki. Ninyi waandishi wa habari piteni pale Kariakoo mnaambie kweli kama hapa kariki. Inatokea ka incident kamoja kwa mtu. Hapa kariki nini, mwisho na watu wa Zambia watasikia, watu wa Zimbabwe watasikia, wataogopa kuja kufanya biashara. Lakini nani leo mpita Kariakoo ameona maana hapa kariki, maana kila mtu anayepita anaporwa. Au sio? Maana unaweza kukitu ukakisema lakini ukafanya exaggeration kubwa. Sasa mimi namtafuta basi niende naye anionyeshe Kamishna Sirro hapa ndio niligonga hapa nika hivi, sikupata msaada, sikufanya nini. Lakini ndio Dar es Salaam hiyo.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.